Wale watu wanalia, nikasikia sauti za watu kutoka kwenye lile bonde zinalia, sauti zilizokosa matumaini, sauti zilizokosa taraja, hakuna, zinalia kwa uchungu. Niliposikia nikaona tumbo langu linauma. Ingelikuwa ni amri yangu nisingetamani kuendelea na ile safari tena, lakini ilikuwa juu ya uwezo wangu. Niliposikia ile sauti, ndipo yule malaika akaniambia twende. Tukaanza kushuka kwenye lile bonde. Tulipokuwa tunashuka kwenye lile bonde, ndipo lile giza lilipokuwa likijivuta. Giza likajivuta likaondoka lote. Giza lilipoondolewa juu ya lile bonde, macho yangu yalishuhudia mabilioni kwa mabilioni, wanawake kwa wanaume, matajiri kwa maskini, waliosoma kwa wasiosoma, mabilioni kwa mabilioni. Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda uovu, mavuno yake ni moto wa milele. Watu wengi walipinga, waliandika na vitabu ya kwamba hakuna moto, lakini baada ya kufa kwao wako kwenye moto. Ni ukweli usiopingika. Wale watu mabilioni kwa mabilioni, wenye watu wa kila hali, watu wa kila hadhi, watu wa kila lika, wanasubiri mshahara. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Nilipowatazama wale watu nikajisikia uchungu kupita kawaida, nikalia. Wale watu hakuna mweupe hata mmoja, watu wote ni weusi kupita masizi. Hakuna mtu aliye mweupe, wala maji ya kunde hayupo mwenye uafadhali. Watu wote wamekuwa ni weusi mno kupita mkaa, na lile sehemu kuna baridi, baridi ya ajabu iliyofunika hilo eneo. Na nilipotazama lile eneo, hakuna maji, hakuna hali yoyote ya kijani kibichi, ni hali ambayo haina matumaini. Nilipotazama nikakuta lile eneo, wale watu walilopo lile eneo, nimekwambia kwamba hakuna maji, halafu hakuna hali yoyote ya kijani kibichi. Unapoona ni sehemu ambayo ni kama jangwa. Huwa ninasema siku zote, unapoona hali ya kijani kibichi hii, jua neema ya Mungu bado haijaondolewa kwetu, huruma ya Mungu bado iko kwetu. Wale watu nikakuta kila mmoja ulimi wake umevutwa unafika karibu na kifua chake, awe mrefu awe mfupi, ulimi wake umevutwa unafika kifuani pake. Ndipo nilipowatazama wale watu, nikamuuliza yule malaika, nikasema, samahani, naomba niulize. Akasema uliza. Nikasema, hawa watu kwa nini ndimi zao zimevutwa namna hii? Ni kwa nini ndimi zao zipo katika hali hiyo? Na hakuna unayemuona akiwa katika hali ya amani. Ndugu zangu, ni kweli utafurahi dakika moja ukiwa kwenye uzinzi, utafurahi dakika moja ukiwa kwenye ulevi, utafurahi dakika moja ukiwa kwenye uongo, utafurahi dakika moja ukiwa kwenye hali ya dunia. Lakini kumbuka, anasa ya dunia ya muda mfupi ikusababishie mateso ya milele yasiyokoma, mateso ya milele yasiyo na mwisho. Neno milele maana yake ni endelevu, yasiyo na mwisho. Kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya uongo tu, ukaingia kwenye mateso kama yale. Ninaamini ile sehemu angepita mtu akahubiri na Biblia tu, asingekuwepo hata mmoja ambaye angekataa kuokoka. Wote wangelisema tunakubali kuokoka, lakini wanawezaje kupona? Neema ya Mungu imefungwa, neema ya Mungu imekamatwa. Ni mlango ambao ukifunguliwa mara moja hauwezi kufunguliwa tena.
Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza yule malaika, kwa nini hao watu ndimi zimevutwa namna hii? Akaniambia kwamba unavyoiona hii eneo, hakuna maji, hakuna hali yoyote inayoweza kusababisha hawa watu wakanywa maji, na kiu walionayo ni kiu ya adhabu. Ni kiu, sio kiu sawasawa na mlionayo duniani, ni kiu ya adhabu. Hivyo wanavyolia kwa muda mrefu, hakuna maji, wanatafuta maji ya kunywa hawana, wanatafuta hata tone la maji hawapati. Wanapolia kwa muda mrefu, linapokuja kudondoka tone moja la chozi, wanazisogeza zile ndimi, wanalamba machozi yao, ndiyo maji yao milele na milele. Kumbuka waliingiza mabomba nyumbani mwao kuepuka adha ya maji. Kumbuka ni watu ambao walijipenda kwenye maisha yao, lakini kwa kutokutii wanalamba tone moja la chozi, ndiyo maji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimesimama hilo eneo, akaniuliza hao watu nawafahamu? Nikasema siwafahamu. Akanitoa akaniambia twende huko. Akanipeleka eneo ambako huko ndiko machozi yangu yalipokwenda kuongezeka maradufu. Huko nilikwenda kuwakuta ndugu zangu wa damu. Huko nilikwenda kuwakuta watu ninaowafahamu, tena wengine ambao hata vifo vyao kwenye misiba yao zinazotawala ni pambio kwamba huyu ni mtakatifu, tutakwenda kumkuta mbinguni. Nikawakuta jana. Biblia inasema mawazo yenu si mawazo yangu, njia zenu sio njia zangu. Ni rahisi kumficha Mungu kile ufanyacho, ni rahisi kumficha mwanadamu, ni rahisi. Ni rahisi kumficha mchungaji wako kile unachokifanya, lakini mwisho wa yote liko pepeto ambalo hakuna mwenye akili anayeweza kuvuka hapo. Hakuna mwenye ufahamu wa kawaida anayeweza kuvuka hapo. Nilipofika lile eneo, mtu wa kwanza kunionyesha alikuwa ni babu yangu upande wa mama. Ninafika pale namkuta babu. Yule babu duniani alikuwa ni mwinjilisti, mtumishi wa kanisa. Kabla sijazaliwa ametumikia kanisa. Kabla sijazaliwa anafanya kazi ya Mungu, na watu walimtambua ya kwamba ni mtumishi fulani, yuko maeneo fulani. Kumbe njia zake wanadamu walizitambua kwamba ni njema, kumbe amefarakana na Mungu. Itakufaa nini umfiche Mungu ili mwanadamu akuone ni mwema? Yuko Mungu anayejua kuangalia ndani ya moyo. Yuko Mungu anayejua kuchunguza. Mungu amenituma kwako nikwambie, yule babu alizikwa kwa heshima. Siku ya kifo chake alizikwa kwa heshima. Wachungaji, maaskofu walikuwepo kwenye msiba wakijua ni mtumishi wa Mungu. Wamefurika hapo. Hata ukiingia mtu unalia, wanakwambia nyamaza, imba wimbo, huyu ni mtumishi wa Mungu, tutamkuta mbinguni. Zikalala kwaya zinakesha, zinapokezana, watumishi msururu. Kila anayesema huyu ni mtumishi wa Mungu anashuhudia ushuhuda. Kumbe matendo yake yalifarakana na Mungu aliye hai. Kumbe njia zake hazikuwa pamoja na Bwana. Yule babu amekufa, amezikwa, kumbe yuko kwenye mangojeo ya jehanamu. Nikashangaa ninamuona babu yangu duniani alikuwa ni mweupe, amebadilika, amekuwa ni mweusi kupita makaa. Nilipomtazama nikashtuka. Sikutegemea ya kwamba nitamkuta maeneo yale. Sikujua ya kwamba nitamkuta maeneo yale kwa jinsi historia yake ilivyokuwa. Sikutegemea. Nikakatika, machozi yakakatika. Babu aliponitazama alilia kwa uchungu mno, alilia kwa uchungu kupita kawaida. Nikamgeukia yule malaika nikamwambia, mbona huyu alivyokuwa duniani alikuwa ni mtumishi wako, na siku zote ameishi maisha ya kukuogopa, ya kumuogopa Mungu, ndivyo tulivyojua kama wanadamu. Kwa nini namkuta huku wakati tunaambiwa kwamba watumishi wa Mungu sehemu yao ni kwenye uzima wa milele? Akaniambia kwamba ni kweli, alichaguliwa kwa kazi ya Mungu, lakini yeye alijua kwamba ile kazi Tofauti. Mungu alipokuwa akimtazama aliona kwamba amemuita amtumikie, lakini yeye akageuza utumishi ule akauweka kuwa ni kazi ya kawaida. Hivyo aliongoza wengine wamuone Mungu, yeye mwenyewe hakutaka kumuona Mungu. Alikuwa tayari kuwahubiri wengine ubovu wa dhambi, lakini yeye mwenyewe dhambi zikawa zimemkalia. Akasema, hamjasoma katika huko duniani katika maandiko ya kwamba tangu ubatizo wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu wanauteka wenye nguvu, hakuna kinyonge wala kidhaifu kitakachorithi. Hamjasoma? Nilipomtazama babu yangu nikaendelea kulia kwa uchungu mno. Hakutamka kitu chochote zaidi ya kulia. Hakutamka kitu kingine zaidi ya uchungu alionao. Usifikiri kwamba waliokaa mahali pale wamekaa kwa amani. Kuna mateso. Kuna mateso ambayo wanayo, lakini bado wanasubiri mateso halisi ya moto wa milele. Kumbuka hawakuzaliwa huko. Waliishi duniani kama tunavyoishi mimi na wewe. Hawakuzaliwa wakajikuta wako mangojeo. Waliishi kama tunavyoishi. Na wengine waliingia makanisani, walishika na Biblia, wakaingia kwenye makanisa kufanya ibada kama kawaida, lakini kumbe mioyo yao iko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa amenitoa kwa huyo babu, akanipeleka kunionyesha mtu mwingine. Akaniletea kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ni kiongozi kanisani kwetu, na alikuwa kati ya vijana wanaoaminika, alikuwa ni yeye. Alikuwa ni kijana ambaye hakosi kanisani, ni mradi yupo. Kama hayupo utajua kwamba fulani leo hayupo, manake alikuwa si mtu wa kukosa ibada. Lakini alikuwa ni mtu mhudhuriaji na ni mtu mtoaji na ni mtu ambaye anatoa pesa kwa moyo. Hata mchungaji akifikiwa na wageni haraka haraka, watu wa kwenda kuwatafuta ni yule kijana. Alikuwa ni mtu mtoaji. Ndugu yangu, naomba nikwambie, Mungu hahongwi na pesa ulio nayo. Mungu hahongwi na pesa ulio nayo. Hata ukitoa mabilioni ya pesa, kama moyo wako uko mbali na Mungu, Mungu hawezi akakuhurumia kuingia mbinguni kwa sababu ya sadaka yako. Mungu anachohitaji, sadaka ya kwanza ni moyo wako, ndipo zifuate sadaka zingine. Hatishiki na sadaka yako. Hata ukitoa maelfu na maelfu, kama uko kinyume na Bwana, mbingu sio yako. Yule kijana akawa ameugua, amelazwa ile hospitali. Waliofika Mbeya, kuna hospitali kubwa inaitwa hospitali ya Rufaa Mbeya. Akawa amelazwa pale. Yule kijana baada ya kuona hali yake ni mbaya, baada ya kuona hali yake haina matumaini, akamwambia mzazi wake, kanitie wachungaji waje waniombee. Nilijua hiyo siri kwa sababu mama yangu alikuwa ni mzee wa kanisa. Kama ni mzee wa kanisa, yeye ndiye aliyeletewa taarifa na ndiye aliyepeleka kwa mchungaji kwamba yule kijana anahitaji twende tukamwombee. Kweli walienda wakamwombea, alikaa siku mbili akafa. Kufa kwake, watu wengi walisema huyu kijana ana bahati. Huyu kijana kati ya watu wenye bahati ana bahati. Ni juzi tu amewaita wachungaji, leo hii anakufa. Watu walisema, hata mimi mwenyewe nilisema ana bahati ya kumuona Mungu. Sikiliza mpendwa, Mungu hayuko kama mwanadamu ulivyo. Watu wengi wamejifariji katika hayo. Hata watu wengine wazazi wameona ndugu zao ni wagonjwa. Hapo mwanzo walimkataa Yesu, bado ni wagonjwa, wanaendelea kumkataa Yesu. Wanasema tuite wachungaji waje wakuombee uzikwe Kikristo. Haina maana kuzikwa Kikristo. Hatukizikwa mahali hapo kama sio Mkristo, mbingu sio ya kwako. Hatukizikwa na maaskofu wakajaa, kama Mungu amekukataa, hawana nafasi ya kukufungulia uzima wa milele. Yule kijana amekufa. Nikashangaa na kwenda kumkuta sehemu ya mangojeo, anasubiri mshahara wake wa kwenda ziwa la moto. Nikamgeukia yule malaika nikauliza, nikasema, mbona huyo alivyokuwa duniani aliwaita wachungaji na wachungaji walienda wakamwombea? Mbona watu wengi wanasema ya kwamba mtu yeyote aliyeombewa karibu na kufa ana sehemu nzuri ya kuingia mbinguni, mbona huyu ninamkuta huku? Yule malaika akaniambia, Nyisaki, Nenda kawaambie ndugu zako duniani. Akarudia tena akasema, nenda kawaambie ndugu zako duniani. Mtu yeyote aliyejua kwamba Mungu ni mtakatifu hachangamani na dhambi. Amejua kwamba ukitenda dhambi sehemu yako ni kwenye moto wa milele. Mtu yeyote aliyegundua ya kwamba ukitenda dhambi umefarakana na Mungu, amegundua hilo, lakini kwa ajili ya uzuri wa dunia, kwa ajili ya tamaa za ulimwengu, akasema nitaendelea kufanya dhambi, siwezi nikaacha uzinzi, siwezi, mimi ni kijana mzuri, mimi ni binti mzuri, pesa yangu inaniruhusu, siwezi kuacha dhambi. Nikiona nimekaribia kufa, ndipo nitakapomwita mchungaji aniombee. Akasema kwangu simpokei. Jinsi ninyi msivyopokea vitu vilivyooza, ndivyo na mimi sivipokei. Japokuwa ninamtoa duniani, lakini sehemu yake ni mangojeo ya milele na kwenda jehanamu ya moto. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Ukiwa hai hutamani kumtumikia Mungu eti kwa sababu pesa unazo. Unapoona umekaribia kufa unasema nitafutieni mchungaji. Wewe kwa sababu unaogopa kwenda jehanamu. Ni lazima utakwenda kwa sababu haukumuweka nafasi ya Yesu, haikuwemo ndani yako. Hukupenda kumtii Yesu ukiwa hai na nguvu zako zote. Umetumikia kwa shetani kwa sababu sasa umebanwa kwenye kona. Hata ukisema ulewe, ulevi haushuki. Ukisema uende kwa wanawake hawezi wakakupenda tena. Unasema kifo kimenikaribia, nitafute toba. Iko shida. Mpende Yesu ukiwa bado na nguvu zako. Mtumikie Yesu ukiwa bado na ujana wako. Mtumikie Yesu ukiwa bado na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akiwa katika hali ya maumivu na mateso, akanyanyua kinywa chake akasema, Nyisake, ninakuomba. Anapozungumza sauti yake ni kama, si kama sauti ya mwanadamu, ni kama sauti ya mnyama fulani inakoloma huko ndani. Sauti haina mwelekeo wa kibinadamu. Anapiga kelele fulani ambayo sio sauti, nashindwa nielezeje, lakini haipo katika mfumo mzuri wa sauti ya mwanadamu. Akaniambia, Nyisake, ninaomba kamwambie baba, kamwambie mama na ndugu zangu. Yeye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia. Akasema, ninaomba nenda kawaambie wasifanye makosa, wasifanye dhambi, maana kama unavyoniona mimi niko eneo hili, hakuna awezaye kuniponya wala siwezi kutoka hapa. Ninaomba kawaambie wao walio na nafasi ya kumwita Mungu wakaitika, walio na nafasi ya kuokoka na wakaokolewa, kawaambie wasifanye makosa wakaja maeneo haya. Anawahofia ndugu zake walio na neema ya kumwita Mungu na Mungu akaitika kwao, walio na neema. Leo hii una neema ya kumwita Mungu, hutaki kumwita Mungu. Leo hii una wakati wa kumtafuta Mungu, maisha yako umeyafanya yako bize. Yule kijana anawahurumia ndugu zake walio na nafasi ya kumtafuta Mungu, walio na nafasi ya kumwita Mungu akaitika. Anasema kawaambie wao, kawaambie wasifanye makosa ya kuja mahali hapa, kama unavyoiona shida nilionayo, kawaambie wao. Yule malaika akanijibu akasema, usiende kuambia. Duniani kuna wachungaji, duniani kuna wainjilisti, duniani kuna waliookoka wanahubiri Injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Yule kijana alipokuwa amesikia hiyo, akajitupa chini, akaendelea kulia kwa uchungu sana. Alipokuwa amejitupa chini akaendelea kulia kwa uchungu, ndipo akaniletea mtu mwingine tena. Huyu mtu aliyekuwa ameniletea ni mama katika ukoo wetu. Yule mama alikuwa ameolewa. Baada ya kuolewa, alikorofishana na mume wake na wakwe zake, akaamua, akaona njia nzuri ni kunywa sumu. Akachukua sumu akanywa. Alipokunywa ile sumu akafa. Mumewe naye pepo likapita tena, roho ya mauti, wakiwa msibani, naye akaamua kuchukua sumu naye anywe. Lakini alipokunywa yeye, walimgundua akiwa bado hajafa, lakini sumu ilikuwa imekaa ndani ya mwili wake kwa muda. Sasa wanamgundua, wakaamua kumkimbiza hospitali. Walioanza na mimi, kumbuka nasema tulikuwa tukienda kumuona ndugu yetu aliyekuwa anaumwa. Tulipokuwa tukienda kule, tulipishana na gari, wanasema hilo gari limempakia mtu fulani, Lakini bado hajafa, yuko hai, ila hali yake ni mahututi. Ninashangaa, niko kwenye maono haya, nimechukuliwa, ninaonyeshwa haya, nikamkuta yule dada kwa eneo lake na yule baba ambaye duniani nilimwacha akiwa hai, naye ninamuona kule amebadilika, amekuwa ni mweusi ti, analia, ulimi wake umevutika unafika mpaka kifuani, unafikiri amekaa zaidi ya miaka 100. Ndipo nikamuuliza yule malaika, nikasema, mbona huyu nilipokuwa nikiondoka duniani nilimwacha akiwa hai, mbona saizi namkuta huku amebadilika kama aliyekaa miaka mingi? Akaniambia kwamba Nyisake, mtu yeyote anapokata roho duniani, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa ni marehemu, ile sekunde ta huku amekwisha kuwa ni mwenyeji. Kama ni mateso ameyashiriki na kama ni uzima ameushiriki. Akasema unavyomuona huyu ni muda mfupi tu tangia naingia, lakini mateso ya mahali pale yamemfanya aonekane kama amekaa miaka 100. Kuna watu ambao hawajafunuliwa, huwa wanatamka mtu akifa msibani, usilie, wanakuwa kama wanawafariji watu, usilie, huyu mtu bado anatembea mpaka kizikwa ndipo anapofika kule, bado yuko njiani anatembea, machozi yako yanamzuia. Nataka nikwambie hizo ni akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu, lakini kufika mahali pale ni kufumba na kufumbua. Jinsi unavyoweza kuchezesha kope yako ya macho ni kufumba na kufumbua. Uko mbele ya kiti cha hukumu, unaulizwa ulifanya nini duniani. Usifikiri ni safari ya kutembea kama wengine wanavyofikiri. Ni kufumba na kufumbua. Uko kwenye kiti cha enzi, kiti cha hukumu, unaulizwa ulifanya nini duniani. Yule baba amebadilika, unafikiri amekaa hiyo miaka, na laiti angelijua anakokwenda kuko vile, asingethubutu kunywa sumu. Lakini yamefichwa machoni, yamefichwa kama yalivyofichwa kwako unayenisikia leo. Watu wengi wamekuwa wakisema, unajua huyu dada ujumbe wake unatisha mno, ametafuta mbinu ya kutafuta pesa. Wapendwa, yamefichwa machoni pako. Mbinu ya kutafuta pesa sio hii. Ni nani anatamani kuacha watoto wake miezi akawa kutafuta pesa? Hiyo pesa ale na nani? Ni yamefichwa machoni pako, unashindwa kugundua. Ninachotaka nikwambie mpendwa, Roho wa Mungu afunue akili yako, itambue kile ambacho ninasema na wewe. Yamefichwa machoni pako, ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa ukweli, na watu wengi wako tayari waambiwe uongo ya kwamba mbinguni kule hakuna anayeweza kuingia, na wengine wanapenda waambiwe uongo ya kwamba huwezi kuokoka ukiwa hai. Utaokokeje ukiwa hai? Utaokoka baada ya kufa. Nataka nikwambie, ukisikia mtu anakwambia maneno hayo, huyo ni adui, tena ni adui kuliko magonjwa ya ukimwi. Mkimbie, kwa sababu baada ya kifo hakuna kuongozwa sala ya toba. Baada ya kifo ni hukumu. Hakuna wokovu baada ya kifo. Na wengine wana imani za ajabu, na hizi naziita imani za ajabu kweli. Wanasema mtu ukifa katika dhambi, ndugu zako walio duniani wanaweza wakatoa sadaka wakakuokoa kule mahali uliko. Ndugu zangu, hakuna sadaka, hakuna sadaka ya ng'ombe, hakuna sadaka ya pesa, hakuna sadaka ya mali ya aina yoyote inayoweza kukutoa ukishaingia jehanamu. Kama ni hivyo, wengi wangelikuwa wametoka. Kama ni hivyo, wengi wangelikuwa wamekimbia kule, ndugu zao wangelikuwa wamewatoa kwa sadaka zao. Iko sadaka moja tu inayoweza kukufanya usiingie jehanamu, ni sadaka ya damu ya Yesu peke yake aliyekufa msalabani. Hiyo ndiyo inayokufanya ukashindwa kuingia ile sehemu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea kunionyesha watu wengi. Nilipoendelea kunionyesha, akafika sehemu akaniambia, Nyisake, umeyaona haya, nenda nyumbani kawaambie ndugu zako. Kweli nikajikuta nimerudishwa kama nilivyokuambia, ni kufumba na kufumbua. Nikawaambia ndugu zangu, nilipowaambia nikaenda sehemu ya semina nikawaambia. Baada ya kuambia tukarudi tena kwenye maombi. Tulipokuwa tukiendelea tena kwenye maombi, nakumbuka mama yangu alikuja akaniomba siku inayofuata kwamba ninaomba kanisaidie tukamalizie kupanda mahindi, kuna sehemu fulani pamebakia kidogo, halafu turudi kwenye mkutano. Naye pia alikuwa ameokoka, japokuwa kwa sasa amelala. Ninajua iko siku nitakutana naye.
Naam, nikaondoka na mama. Ninajua Roho wa Mungu alitaka achukue nafasi ya kwenda kuzungumza, ya kwenda kunichukua huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nimeondoka, tukafika eneo la shamba. Tembea njiani namsimulia mama, ndugu zake, majirani, nilivyowaona katika eneo lile. Kufika shambani nakumbuka nilishika jembe. Maana eneo halikuwa kubwa, lilikuwa ni dogo tu. Basi nakumbuka mimi nikawa nachimba yale mashimo ya kupanda mahindi. Nikachimba shimo la kwanza vizuri, shimo la pili vizuri. Ila ninainua jembe nichimbe shimo la tatu. Kuna hali fulani ambayo ilipita kama umeme mwilini mwangu. Ghafla hali ya mabadiliko ikaingia. Halafu nikamwambia mama, nimejisikia vibaya ghafla. Akaniambia, endelea kulima. Saa hizi ni saa 3 asubuhi. Watu wakiona unarudi nyumbani saa hizi watafikiri wewe ni mvivu. Tumalizie hapa tukawahi ibada ya mkutano jioni. Kweli sikupenda kubishana na mama. Ninachokumbuka nilinyanyua jembe ili niendelee kuchimba. Lakini katika hali ile ya kunyanyua jembe ili niendelee kuchimba yale mashimo na mama aendelee kufukia, nikiwa nimenyanyua hili jembe nikajikuta nimechukuliwa, niko eneo jingine tofauti. Nikajikuta niko kwenye bonde fulani. Hili bonde ni tofauti na mabonde lile la jana, au ni tofauti na mabonde yaliyoko duniani. Hili bonde la mara ya pili lilikuwa ni bonde moja kubwa sana, majani yake mazuri, japokuwa kulikuwa hakuna nyumba, hakuna miti, hakuna wanyama wala ndege, lakini hali ya hewa ya ile eneo ilinivutia, nikaipenda. Nikasema hivi, yule malaika wa jana asipokuja kunichukua leo, nitajikalia eneo hili hili, nimelipenda. Jinsi hali ya hewa ilivyokuwa nzuri, imetulia kuzuri ajabu. Nikaamua kukaa chini. Ila nilipokuwa nikikaa chini, nikasikia mtu akiniita nyuma yangu. Akaniambia, Nyisake, inuka tufuate. Nilipoinuka nilipogeuka nikakuta malaika wawili. Malaika wa kwanza ameshika upanga unaozunguka kama moto, na wa pili ameshika karatasi, amelikunja. Karatasi ile inaonekana ni kubwa kidogo, amelikunja namna hii kwa urefu, amelishika mkononi. Kwa hiyo hata akiwa mbali unajua yule mtu ameshika karatasi. Basi wakawa wamekuja kunichukua, wote wana hali moja ya kufanana. Waliponiambia tufuate, nikaanza kuwafuata. Wao wametangulia, mimi nawafuata nyuma. Baadaye akili kanijia, hawa wananifahamu mimi ni Nyisake, mbona mimi siwafahamu? Nikasema, samahani, naomba niwaulize majina yenu ni akina nani? Aliyekuwa ameshika upanga akasema mimi naitwa Mikaeli, na aliyekuwa ameshika karatasi akasema mimi naitwa Gabriel. Kwa hiyo nikawa najua huyu ni Mikaeli na huyu ni Gabriel. Tukaendelea kutembea, lakini katika tembea ile wakawa wao wanazungumza lugha ambayo mimi siifahamu. Tumetembea kufika mbele, nikatazama mbele tunakokwenda, nikaona kuna mwanga mzuri ajabu unachipua eneo lile. Mwanga mzuri uliotulia, haufananishwi na mwanga wa jua wala mwanga wa taa za umeme, ni mwanga wa kipekee. Basi nikasema, naomba niulize, kule tunakokwenda kuna mwanga, ule mwanga ni kitu gani? Ni kitu gani kinasababisha ule mwanga utokee? Akaniambia, unakotoka ule mwanga unatoka kwenye mji wa Yerusalemu watakapokwenda kupumzika watakatifu baada ya taabu nyingi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyoni mwangu nikajenga ajenda, nikikuta nimeingia tu sitakubali kurudi, nitakaa humo humo, siwezi kukubali kurudi. Lakini yalikuwa ni mawazo ya kibinadamu, maana kwenda kwangu hakukuwa ni kwa sababu nimemaliza kazi, ila ni kwa sababu nilikuwa ninapewa kazi ya kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tumeendelea kutembea kufika mbele, nikakuta lango moja. Lile lango ni lango la ajabu. Lile lango mwanzo wake na mwisho wake hulioni, ila unaona ni lango limekwenda, hujui limeishia wapi. Na lile lango ni lango ambalo halijatengenezwa kwa mbao wala kwa vyuma. Kitu kilichotengeneza lile lango limetengeneza kwa vito vya thamani peke yake, na vile vito vya thamani vilikuwa vikibadili kila aina za rangi. Unajua, baada ya kurudi Liko lango moja wazi. Lile lango lilikuwa ni lango zuri ajabu, linabadili rangi nyekundu, nyeupe, bluu, njano, rangi nyingine duniani hapa haziko, lakini kule nikazikuta zinabadili lile lango. Baada ya kusogea, tukawa tumesogea, malaika wa kwanza wakiwa wametangulia. Tuliposogea lango likajifunua kidogo. Lilipojifungua lile lango, ndani ya ule mlango pembeni nikakuta kuna mtu amekaa. Yule mtu alikuwa amekaa kwenye kiti, ni mtu mzuri ajabu, amevaa vazi lake refu jeupe mpaka miguuni, linang'aa, hakuna dobi awezaye kulifua chini ya jua. Amebana nyuma nywele zake na banio jekundu, macho yake yanapendeza, anaonyesha sura ya tabasamu nzuri. Nilipomtazama, kile kiti alichokuwa amekalia kilikuwa nacho kinabadili kila aina za rangi kama lile lango linavyobadili, na kile kiti kilikuwa na vitairi pale chini kiasi kwamba unaweza kukisukuma, na vazi lake kwa mbele lilikuwa limefunika, halafu nyuma ndiko nilikotazama nikaviona vile vitairi kwa nyuma. Yule mtu alikuwa ni mzuri mno. Tulipokuwa tukisogea akatabasamu. Ile tabasamu yake ilinifanya nicheke, niliifurahia tabasamu nzuri, nikacheka nikajisahau kwamba niko eneo gani. Baada ya kusogea pale, akaanza kuongea na hawa malaika lugha nisiyoifahamu. Aliongea nao kwa muda mrefu, lugha ambayo mimi nilikuwa sijui, lakini nilijua kwamba hapa wanaongea. Walipoendelea kuongea, nilibaki kutazama majengo ya ule mji, nilibaki kutazama eneo lile namna lilivyo, nilibaki kuangalia hali ya hewa ya eneo lile, majengo yalivyojengwa. Nikagundua ya kwamba ndiyo maana shetani anafanya vita usiku na mchana kuhakikisha kwamba wateule wasifike hapa, kwa sababu Biblia inasema shetani alikuwa ni malaika, uzuri wa mbinguni aliujua, raha ya mbinguni aliijua. Sasa alichokosa yeye anataka mimi na wewe tukose. Asante Yesu kwa kifo cha msalabani kwamba tutaingia kwa jina la Yesu, tutaingia. Akatae asikatae, lazima tutaingia kwa jina la Bwana. Kuna lugha moja ninaipenda ya watoto wa sasa hivi, wanasema piga ua garagaza, mbinguni lazima nikafike kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua shetani kwamba ndio maana anafoka. Mtu akijaribu kuokoka, majaribu ya hapo na hapo ili amwache Yesu. Nataka nikwambie kanisa la Mungu, hata majaribu yakija kama moto, hebu songa mbele, mtazame Yesu, usikate tamaa. Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini kule tunakoelekea. Na Ibilisi amegundua hicho alichokosa yeye, anataka hata sisi tukose. Yesu ametufumbulia hilo fumbo kwa kifo chake, lazima tukaingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kwamba kwa nini Ibilisi anang'ang'ana na wokovu. Yuko tayari kupoteza watu wengi ili asababishe wokovu hauendelei. Anakamata vijana washindwe kuokoka. Wanaposema wokovu ni kazi ngumu, hatuwezi, ni kwa sababu ya kazi ya shetani. Nikatazama yale majengo, majengo yameinuka. Ukitazama jengo hili ni dhahabu tupu kuanzia chini mpaka juu. Ukitazama jengo jingine ni vito. Mimi sio mtaalamu wa madini, angekuwa ni mtaalamu wa madini angejua ni vito gani vilivyotengeneza yale majengo. Vingine kuanzia chini mpaka, hakuna mbao, hakuna bati, hakuna simenti, hakuna mchanga. Jengo lolote ukiona limeinuka ni vito vya thamani vimeinuliwa. Unajua Biblia inasema tutakapofika mbinguni tutayaona mambo ambayo tangu kuzaliwa jicho lako halijawahi ona, tangu kuzaliwa sikio lako halijawahi sikia, mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Kaza buti, tunajua yule tuliyemwamini. Yale majengo yalikuwa ni mazuri mno. Alipomaliza kuongea nao, akainuka akatupa mikono kama ishara ya kutusalimia. Alipotupa mikono kama ishara ya kutusalimia, akaenda mbele. Ninaposema akaenda akafungua eneo jingine, usifikiri alitoka mlango huu akafungua hapo. Ni eneo refu. Lakini kule Na mimi siku ile Mungu alinionjesha kutembea kama malaika wanavyotembea. Nilikuwa sitembei kwa hatua hizi, na mimi nilionjaonja namna ya kutembea kama malaika namna wanavyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo unaposikia mbingu, mbingu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka akaenda kufungua mlango mwingine. Alipofungua ule mlango, na ule mlango nao una hali ile ile ya kubadilisha rangi, lakini lile lango la ndani lilikuwa limepungua kidogo ukubwa. Unaweza ukaona mwanzo wake na mwisho wake tofauti kidogo na lile la nje. Alipofungua mlango yeye akarudi akakaa kwenye kiti chake kule tulikomkuta. Alipokuwa amerudi, sisi tukaendelea. Akaingia malaika wa kwanza kwenye lile lango, akaingia malaika wa pili. Mimi ninafuata, nilipokanyaga tu ardhi ile, eneo lile, kuangalia kilichomo ndani, akili zangu zilinyamaza kwa muda, ufahamu wangu ulikamatwa kwa muda. Nilipotazama namna mali iliyoko humo ndani, namna Mungu anavyotuheshimu, namna Mungu anavyotupenda, watakaofanikiwa kupenya ile mbingu, Mungu atukumbuke tukapenye. Lile jengo lilikuwa ni jengo kubwa ajabu. Mapana yake, marefu yake yako sawa. Ni jengo lililopanda juu hujapata ona. Ukitazama sakafu yake, sijajua yale madini ni madini ya aina gani. Sakafu yake inang'aa kupita vioo vya duniani. Kuta zake zinang'aa kupita vioo vya duniani. Paa lake linang'aa kupita vioo vya duniani. Kwa hiyo lile jengo sakafu yake ni madini, kuta zake ni madini, paa lake ni madini. Yanang'aa kupita vioo vya duniani. Nilipokuwa nikitazama lile jengo, nikakuta ndani ya ule mji hakuna mtu hata mmoja. Ila nilikuta viti vimepangwa maeneo yake. Viti vingi ajabu, hatukihesabu kwa hesabu za kidunia vitakwisha, viti bado vipo. Viti vingi vimepangwa safu ya kwanza, safu ya pili na safu ya tatu. Sio kama kimepangwa kimoja kipita pili, yaani eneo hili limepangwa viti vingi, halafu pakapita mstari, vikapangwa viti vingi, pakapita mstari na sehemu nyingine tena. Na vile viti vyote vilikuwa vinabadili aina za kila, yani kila aina za rangi. Kila kiti kimoja kinabadili, yani vinabadili kila aina za rangi. Halafu vina vitairi kama nilivyosema pale chini. Halafu nikashangaa kuona nyuma ya kila kiti kuna herufi moja tu ya jina. Kama ni A, A, kama ni B, B, kama C, kama D, kama kila kiti kina herufi yake. Na herufi zile zimeandikwa kama mtu ameandikia rangi nyekundu au damu mbichi ambayo haijakauka. Vimeandikiwa zile herufi. Sasa kila kiti kina herufi yake. Mtu mmoja aliniuliza, sasa mbona wakina A tuko wengi, wakina B tuko wengi, tutajueje? Akili ya Mungu haisi kama akili ya mwanadamu, na akili ya Mungu haichunguziki. Yeye ni Mungu, mpaka akakufanya wewe ulivyo, ujue yuko zaidi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akakufanya ulivyo, akafanya na mwanadamu atengeneze vitu vya ajabu, ujue yeye ni zaidi yako. Ninampenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitazama vile viti mle ndani, nilikuta pia kuna mwanga mzuri sana, lakini sikuona balbu ya umeme, sikuona taa, sikuona kitu chochote kinachosababisha.